Singida. Na picha zinazoonekana hapa ni shughuli za uchimbaji wa bwawa kwa ajili fanyika katika eneo hili na maelezo kutoka kwa amiri wetu insha Allah. Karibuni sana. Huyu ni mmoja katika viongozi wanaosimamia majukumu haya. Kaka, naomba ujitambulishe kwa majina yako na nafasi yako hapa katika kundi hili. Karibu sana.
Asante, alhamdulillah. Mimi kwa jina naitwa Yusuf Nikolaus Kambale, ni mshiriki wa tamasha na amiri wa kamati ya kuendeleza Uislamu kutoka mkoa wa Rukwa. Naam, kama unavyoona muktadha alhali, hali yenyewe inajieleza.
Naam.
Hapa sisi tunachimba bwawa la kufuga samaki, na bwawa lenyewe lina ukubwa wa mita za mraba 100, manake ni upana 25 na urefu 25. Alafu dichi yake, yani kina chake ni mita 1 kamili. Tumechimba leo ni siku ya tatu kamili katika kuchimba, na alhamdulillah tunataraji leo tuhitimishe tuweze kuhamia section nyingine ya kuchimba bwawa lenye ukubwa huo huo.
Kwa nini tufuge samaki katika eneo hili la Chungu Islamic Center ambapo tunajenga kituo cha elimu na malezi? Kuna mahusiano gani kati ya bwawa hili na kituo cha elimu hapa?
Swali zuri ndugu mtangazaji, ni kwamba tunawishanisha miradi ili iweze miradi ile kusukuma uendeshaji wa vituo, na hali halisi ya Uislamu hasa katika nchi yetu, ile donation kwa njia ya sadaka, mahubiri yake yamefika mahali yametafsiriwa ndivyo sivyo. Yani tuseme Waislamu wamechoka kuwa donated kila wakati, sadaka kwenye kapu. Sasa tumekuja na mtazamo ambao ndio mtazamo wa Mtume Muhammad sasa, kujenga miradi ambayo itazalisha uchumi utakaosukuma vituo kama hivi, kuwapunguzia mzigo na kuondosha ile adha ya watu kusikia vibaya pale wanapoombwa sadaka kila wakati.
Una timu ya watu wangapi katika kundi lako?
Overall ya makundi tulio manne, lakini kundi langu pase nina watu 37.
Watu 37. Hali ya utendaji wao ikoje?
Alhamdulillah, ni watu ambao wameaga kutoka makwao na wakuja hapa kwa nia moja tu, ni kufanya kazi iliyoko mbele yao, na ndio maana unaona leo kwa uwezo wa Allah tutahitimisha leo. Si kazi rahisi, ukitizama utasema labda mtu alileta excavator. Chimba dichi ya mita 1 na kifusi ukakiweka ng'ambo ukasimama mlima kama huu, sio kazi rahisi, inahitaji watu ambao wameazimia kutoka kwenye nafsi zao. Kazi haifanyiki kwa ukubwa wa umbo, inafanyika kwa nia ya mtu. Kwa kweli alhamdulillah, kazi yao iko na morali wa hali ya juu. Alhamdulillah, nauli zinategemea na distance ya mtu anakotoka, lakini tuchukulie mfano wa mimi ninakotoka. Kutoka Rukwa mpaka unaipata Singida ni 60,000. Nauli tena ile ya kisheria kabisa. Kwa hiyo upige mara mbili na kurejea ni 120,000.
Naipata wapi?
Na hiyo 120,000 hauendi kwa mfadhili kwamba bana naenda tamasha nipe pesa, hapana. Ni wewe kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Pale Mwenyezi Mungu aliposema ametupa biashara, na biashara yenyewe ni kumwamini yeye Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio ametufundisha dini hii, lakini pamoja na kujitolea sasa kuisimamisha dini hii, kuishughulikia dini hii kijamii kwa mali zetu na nafsi zetu. Mali ndio hiyo nauli ambayo imenikosti 120,000, lakini kwa nafsi yangu ni kuwepo hapa na kushiriki shughuli zote. Haya utayafanya ikiwa unaelewa. Ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa mnaelewa, haya ni bora kwetu. Kwa hiyo sisi ambao tumejaliwa kulielewa, sisi hii kazi tunaona ni bora kwetu kwa sababu malipo yake tunawekeza kwa Allah tabaraka wa taala.
Mashallah. Kwa mahesabu uliyotoa hapo, manake gharama ya nauli tu ni kubwa. Sasa kama gharama ya nauli ni kubwa, kinachowahamasisha wadau mpaka wakaja hapa Ili wasikilizaji na watazamaji wengine waweze kunufaika kwamba hata mimi nikienda sipotezi. Mambo gani mazuri unayaona kwenye tamasha kwa ujumla tunahitaji kuwaambia watazamaji ili waone kweli kuna faida ya kuja hapa.
Alhamdulillah, ndugu mtangazaji, mambo ni mengi, lakini niseme machache, sababu nikisema nitaka seme yote ni mengi. Ya msingi ambayo yoyote atakayekuja hapa hata kama ni mgeni ataona yanamfaa kwa haraka haraka. Kwanza unapata elimu ya kujua dini yako sahihi, usahihi wake. Tunaposema dini sahihi ni kusoma yaliyoandikwa kwenye Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kukicha asubuhi wewe yale uliyosoma theory unaingiza kiutendaji practical kama hivi. Kwa wewe utaona umepata faida kubwa. Ingekuwa tumekupeleka kwa mtu fulani unasoma unahifadhishwa, hata ukimaliza miaka 10 umesoma mijeredi, ukirudi umebeba tu kichwani tu. Ni mambo ambayo just a cramming capacity is a music. Lakini kama wewe utasoma na kisha ukahulisha kiutendaji, wewe utakuwa umepata taaluma nzuri zaidi na itakuwa imekujenga moyo wako. Hilo la kwanza. La pili, utapata fursa ya kufahamiana na Watanzania wenzako, Waislamu wenzako kutoka pande zote za Tanzania, Tanzania bara na visiwani. Utapata marafiki wapya mpaka utaona ulichelewa kujoin na gathering kama hizi. Lakini la tatu ni namna ambavyo tuko equal hapa, mpaka uelezwe kwamba huyu ni amiri wa taifa au amiri wa kata, mpaka uelezwe. Otherwise kama hujaambiwa huwezi kumtambua, kwa sababu kwenye utaratibu wa chakula wote tutapanga foleni. Na kama yuko nyuma ni kiongozi mkubwa, hata wewe mkubwa namna gani, atakupa haki yako wewe uliokuwa mbele yake. Kama mnaenda chooni mmepanga foleni, na hata kama kiongozi mkubwa alibaki nyuma, atakupa haki yako utangulie. Mahala pa kulala tunalala sehemu moja. Ukichelewa wewe kutandika bedroom yako sehemu nzuri ambayo umechagua, ukachelewa mwenzako ameshakaba nafasi. Kwa tuko hivyo. Kwa ile situation itakufanya wewe ujifunze mambo mengi. Lakini chakula chetu ni kizuri sana. Hakuna chakula kitapikwa hapa kionekane kinakukera, hata kama kule nyumbani kuna shindwa kula. Lakini rejea maisha ya maswahaba pale ambapo ilifika mahali waliwekwa detention mpaka wakala majani. Sio kwamba wale walipenda kula majani, the situation iliyowafikia yale majani kwao ilikuwa halali.
Mashallah.
Na sisi hapa chakula chochote tutakula tutaona safi, kwa sababu tuko kwa lengo moja. Kwa kweli ni mengi ya kueleza ndugu mtangazaji, lakini nukta hizo kama tatu nne zinawatosha ambao hawakushiriki mwakani inshallah washiriki.
Aha. Kwa hakika tamasha bado siku chache. Leo tumeanza tamasha tarehe 13.
Na
Tamasha inatarajiwa kufungwa tarehe ngapi?
tarehe 20 biidhnillah, ambayo ni siku ya Ijumaa.
Biidhnillah, tarehe 20. Allahu Akbar. Maana kama siku chache tatu hivi kama zimesalia, siku ya tatu.
Naam, naam.
Lakini anayeweza kuja anaweza akaja hata siku moja.
Mashaallah, mashaallah.
Mashallah.
Allah ni mlipaji. Ameweka kiwango tu minimum level, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara.
Haki.
Minimum level kabisa, ukifanya hata udogo huu waka utakuta malipo yako. Kwa hiyo hakuna kuchelewa kwenye Uislamu. Kwenye Uislamu the time umepata habari, time gap unapata malipo.
Mashallah. Ndugu yangu amiri wa kundi hili, kwa hakika mimi mwenyewe nimejifunza mengi na ni matumaini yangu pia kuwa hata watazamaji watakuwa wamejifunza mengi. Nashukuru sana, naomba nikutakie majukumu mema na Allah awabariki sana.
Allahumma amina wa shukran jazila wa anta kadhalika ya akhi. Karibu sana.
Shukrani sana.
Shukran jazila.
Asante.
Kwa majina naitwa Hasani Jumanne Mavumila, ni mwenyeji wa mkoa wa Kigoma. Kamati tunaita Kigoma Magharibi kwa maana ya wilaya ya Kigoma Uvinza, hapo tunaita Kigoma Magharibi kamati. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa viongozi ambao wapo hapa kwenye tamasha kwa ajili ya kusimamia wanatamasha wenzangu katika kazi hii. Asante sana. Kwa kweli ni vijana, baadhi yao ni vijana wadogo ambao wengine ni ukiwauliza wanasema ni form 3 maeneo ya Singida, wengine kutoka Manyara, lakini pia wengine kuna baadhi yao wengine wanatoka Kigoma. Utendaji wao ni mzuri kwa kweli, wanajituma mpaka imefikia hatua tumekuwa kama ATM, tunafanya kazi mchana, lakini pia tunaanzia saa 1 usiku mpaka saa 3:30 usiku, wanatuwashia taa za umeme ili kazi iweze kwenda kwa mujibu wa ratiba ya tamasha.
Unawaambiaje Waislamu ambao kwa bahati mbaya au kwa sababu moja au nyingine hawakufika kwenye tamasha hili?
Kwa kwanza wanakosa mambo mengi. Cha kwanza, ukija kwenye tamasha unafahamiana na watu, lakini pili, unafanya kazi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ambapo baadaye Allah atakulipa kwa juhudi unazozifanya. Lakini pia la lingine, kwa kutumia kazi hizi pia unajifunza kwamba hata mimi katika maisha yangu baadaye nikirudi nyumbani naweza nikafanya kazi kwa juhudi kama nilivyoona katika makundi haya. Na hapa ndugu mtangazaji, kuna makundi mengi, kuna watu wanachimba, wanalepa barabara, wengine wanakata visiki, Unajifunza kwamba okay, kama na mimi naweza kupambana hivi kwa ajili ya Allah, lakini pia hata mimi naweza nikapambana kwa ajili ya maisha yangu.
Aha. Basi Amiri, na nikutakie kazi njema na kila la kheri. Allah akubariki ili urudi kwenye majukumu yako.
Nakushukuru sana. Sana. Karibu tena.
Asante.
Naitwa Najim Ramadhani, natokea mkoa wa Mwanza, ni amiri wa wilaya ya Ukerewe. Tumeingia kwenye tamasha hapa Ijumaa tarehe 13 kwa ajili ya kuja kufanya shughuli mbalimbali za tamasha kwa ajili ya akhira yetu.
Mashallah. Tamasha hapa tupo Chungu Islamic Center, kijiji cha Chungu, wilaya kata ya Ikungi, kata ya Ihanja, wilaya ya Ikungi, mkoa wa Singida.
Naam. Naam.
Tunaposema tupo kwenye tamasha, inawezekana watazamaji hawajui tamasha ni nini. Mambo gani yanafanyika kwa ujumla kwenye eneo hili ambalo sisi tunaita ni tamasha?
Tamasha tukichukua neno la jumla, kuna shughuli nyingi zinaendelea. Ikiwa hapa unapotuona sisi tunachimba bwawa la kufugia samaki. Kwa hili bwawa ukubwa wake lina mita 25 kwa 25. Na la kwanza tushatoka, tuko eneo la pili, kwa sababu bwawa hili kutokana na ukubwa tuligawa katika sehemu kuu nne. Kwa kila kundi lina sehemu yake, ingawa mimi ndio amiri kiongozi wa makundi yote haya manne. Kwa hiyo eneo langu ndio nimepangiwa kama mimi nimeshalikamilisha kule, na kwa nimehamia bwawa la pili. Kwa malengo ya tamasha letu ni kukamilisha mabwawa mawili ya ufugaji wa samaki. Lakini upande wa pili tena kulia kwangu kuna shughuli zinaendelea za usafishaji, ufyekaji na upimaji wa mashimo kwa ajili ya upandaji wa mikorosho. Tunatarajia kama Mungu Allah atatupa wepesi tufikie hekari 10 ambazo zitapandwa mikorosho. Lakini pia kuna usafishaji wa njia. Kuna akina mama upande wa pili wanahamisha kifusi kupeleka kwenye madarasa, kwenye misingi ya madarasa. Kwa shughuli zinazoendelea hapa kwa kweli hakuna kulala.
Nashukuru sana kiongozi, kumbe kuna shughuli nyingi, lakini hapa kumbe kinachochimbwa hapo ni bwawa.
Bwawa kwa samaki.
Lakini hapa kinachojengwa ni shule kwa ajili ya elimu na malezi.
Naam.
Bwawa la kazi gani? Yaani samaki hawa kazi gani wakati hapa watoto wanatakiwa waje wasome?
Na nitaongea kwa upana zaidi kwa sababu kuna mambo mengi sana.
Naam.
Bwawa hizi shule yote ilivyo kwa mfumo wa serikali ulivyo na mfumo wa mtaala mpya, shule inapaswa iwe na mambo mengi. Ikiwa pawe na vifaa vya ufundi, kitengo cha ufundi, yani elimu kwa vitendo, wanasema elimu amali, na kuna elimu jumuishi. Kwa kwenye hizi vitengo viwili sisi ni watu wenye kuiwa na elimu. Kwa hiyo tunatoa hii fursa kabla wengine hawajazifikia. Shule hii inatakiwa ijiendeshe yenyewe, isitegemee michango au ada za wanafunzi. Ili shule ijiendeshe haipaswi hela zitoke mifukoni. Kwa hiyo tunaanzisha vyanzo vya mapato ya shule. Ndio maana tukaanzisha ufugaji wa samaki. Tutakuwa na rambo zaidi ya 8, lakini tutaanza na rambo 2 kwanza, ambazo rambo moja ina uwezo wa kuchukua samaki 100,000 kuanzia 70,000 mpaka 100,000. Kwa hiyo marambo haya mawili tunataraji kuwa na samaki kati ya 200,000 au 140,000. Lakini pia kuna mradi wa pili wa mbuzi ambao unaweza ukaanzishwa pale. Kwa hiyo shule haitokosa fedha. Na pia wanafunzi watajifunza namna bora ya ufugaji wa samaki na namna bora ya ufugaji wa wanyama ambao ni mbuzi kwa ajili ya vitoweo. Na ninavyojua kwamba nchi yetu mpaka sasa kwa wingi wa watu tuliopo, samaki zilizo maziwani na baharini hazitutoshi. Kwa hiyo ni soko hili miongoni mwa masoko makubwa ambayo watu wameyasahau. Samaki zinalipa, samaki haziugui mdondo. Kwa hiyo ili usifuge kuku, bora fuga samaki. Kuna manufaa makubwa, gharama kidogo, malipo mengi. Naam.
Aha, mashallah. Kumbe lengo la mabwawa haya ni kupata kipato kwa ajili ya kuendesha shughuli za kituo, lakini sehemu pia kujifunzia wanafunzi.
Naam. Naam. Naam.
Alhamdulillah.
Ndio.
Baada ya maelezo hayo, inawezekana sisi tupo hapa, lakini kuna Waislamu wengine hawakuhudhuria kwenye tamasha hili mwanzo mpaka mwisho. Nini ushauri wako kulingana na yale matunda ambayo wewe unayaona hapa?
Ushauri wangu kwanza, nawaomba Waislamu, nawaita kwamba waje, wakisikia kuna jambo linalohusu Uislamu waje, wasiangalie ni nani kawaita, kwa sababu hujui ni wapi kwenye kheri. Sisi waumini tunaambia Waislamu tusishibe kheri. Aliyekosa tamasha hili kwa kweli nampa pole. Tumevuna mambo mengi sana. Wengi tulikuwa hatujui kuandaa mabwawa ya samaki yanaandaliwaje. Tumejua vipimo mpaka na idadi. Kwa hiyo ni maajabu. Sisi tumezoea kuvua samaki ziwani, lakini tunapoanza inabidi tutengeneze bwawa ili uvue wa kwako ambao utakula samaki unaomtaka kwa kiwango kizuri. Na samaki ni wazuri kwa kusema tu, Tutaitangaza shule pia, kwa sababu ni ndio shule ukanda huu mzima wana mabwawa ya samaki, wana mabanda ya kuku, ya mbuzi. Kwa hiyo unakuja kuangalia, sio tena ufugaji, tunatoka kwenye ufugaji wa kuku, tunakuja kwenye ufugaji wa mbuzi na samaki. Kwa ambaye hakuja anampa pole, na namtangazia na namtangazia na namkaribisha kwenye tamasha lijalo atakapotangazwa popote atoke. Pia ninawaomba yeyote atakayeona tangazo hili au atakayeona klipu hii ajitoe kwa hali na mali. Unaweza usifike kutokana na afya yako, kutokana na majukumu yako ya kikazi. Toa mali yako ifike. Ikifika mali yako itawezesha jukumu hili kusonga mbele. Heshima alaikum, ndugu zangu Waislamu, tusipuuze kheri. 1000 yako inaweza ikanunua kitu kikubwa sana kwa Allah Subhanahu. Allah anaikuza sadaka ndogo mpaka inakuwa kubwa. Ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuwekea. Tuitoe elimu katika vitabu, tuweke katika vitendo. Tuje tuwajibike, tupige kazi. Hizi kazi ni za kwetu, hatubagui na nili hali. Uje tajiri maskini, sio wote ni uniform. Tunajitoa. Karibuni sana, tupambane kwa ajili ya janna yetu, tupambane kwa ajili ya maendeleo ya Uislamu na Waislamu wenyewe.
Mashallah, hakika kwa anayetaka kuelewa maelezo yanajitosheleza kabisa.
Naam.
Ndugu yangu, amiri wangu, Allah akubariki, akulipe kila la kheri kwa maelezo haya. Naomba nikupe wasa ili uendelee na majukumu mengine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu tullah, asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa kwa jina naitwa Nuhu Hussein Mkwawira, natokea mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa, lakini ni kiongozi wa wilaya mbili kwa maana ya Kondoa na Chemba. Ila kwenye majukumu haya ambayo tunayafanya hapa ya kitamasha, ni amiri wa kikundi ambaye kinaitwa Jahazi la Nuhu, na tumepeana posho na maamiri wangu. Kwa hiyo tunafanya kazi moja kubwa kabisa ya kuandaa bwawa kwa ajili ya ufugaji wa samaki kisasa, kwa sababu tamasha hili limekuwa la kipekee na tamasha la kwanza la kiuchumi. Toka matamasha yameanza, hili limechaguliwa kwa ajili ya kuandaa uchumi tu. Tuna jambo kubwa la kwanza ni mabwawa ya samaki, lakini jambo la pili tuna mashimo tunachimba kwa ajili ya shamba la mikorosho. Na pia hapa tumeona kuna mfano wa mbuzi ni mradi katika miradi. Kwa hiyo la msingi ambalo tunalifanya kubwa, kwanza tunachimba bwawa kwa mikono yetu, kwa nguvu zetu, lakini pia tumekuja kwa nauli zetu na tutarudi kwa nauli zetu kujitolea kwa ajili ya Allah. Hili ndio kubwa ambalo tunalo. Na mpaka sasa bwawa namba 1 linaendelea kukamilika, na la pili pia nadhani kama mnavyoona upande wa pili pia limeshaanza. Bwawa hili la pili hili nalo litakuwa kama hili, lina mita 25 kwa 25. Kwa hiyo hawa vijana wameshaanza kazi, na sisi tukitoka hapa tunaingia hapo ili angalau tupate mabwawa makubwa mawili. Na kwa mtaalamu injinia nimemwona anakagua, anatarajia hapa samaki hata 100,000 waingie kwa ajili ya kuendesha jambo la kiuchumi kama Waislamu. Kwa sababu katika Uislamu Allah ametuambia katika Qur'ani hakika kwamba mali ni miongoni mwa nyenzo kuu za kusimamishia Uislamu. Na sisi tumehusiwa kabisa katika hatua vizuri katika swala la mali, maana kuna taasisi mbalimbali kama ya zakati, ya sadakati na kadhalika. Kwa hiyo kwa ufupi niseme hapa tuna vijana takriban 133 ambao waliteuliwa kwa ajili ya kazi maalum. Wao wanapiga kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 3:30 usiku. Na alhamdulillah kazi inafanyika na tunatarajia kumaliza tamasha letu siku ya Ijumaa, lakini hasa siku za kazi ni leo na kesho. Kesho kutwa basi tutamalizia, tutafunga inshallah.
Moyo huu wa Waislamu kufanya kazi hii wanaupataje? Wanaupata wapi?
Kwa kweli moja katika jambo kubwa ambalo linalopelekea watu wao hivi, kuna taaluma na ujuzi waliopata, wameelewa, na kubwa kabisa wameelewa kwamba kwa nini wako hapa duniani, wameletwa kwa ajili gani, na je hii dunia wanaitawala vipi? Kwa sababu katika kazi hizi ni kazi ambazo zinapelekea ili tuweze kuitawala dunia, kwa sababu sisi ndio makhalifa. Kwa hiyo bila kufanya kazi hizi kwa mikono yetu, maanake hatuwezi kujua ugumu wa kazi. Tukileta matrekta hapa inakuwa uchungu, hatuwezi kupata zile thawabu, hatuwezi kupata kama zinavyotakikana. Inawezekana tulikuwa tumetumikia kwa mali tu, hatimaye nafsi hatujaipigania. Na Allah ametuambia katika Qur'ani, piganieni dini yenu kwa mali na nafsi. Sasa tunatumia mali zetu kuja nazo na chakula tumechanga, Lakini la pili tunapigania pia kwa nafsi pia, maana tunatumia mikono yetu. Kwa hiyo tumetumia magreda na hizo excavator na nini, lakini hapana, kwa nini tusitumishe miili yetu kwa ajili ya Allah, ili angalau mikono hii, miili yetu hii ikichubuka na nini, iwe dalili kwa ajili ya Allah, tuone kumbe tumefanya kazi kwa ajili yake.
Mashallah.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Mimi niseme tu neno moja kubwa sana. Katika Qur'ani tumeelezwa katika sura Rad, sura ya 13 aya 11, inna Allaha, Allah anasema hakika Allah anapozungumza, hakika Allah yeye namna anavyozungumza, hakika yeye habadili hali za watu mpaka wao wabadilishe nafsi zao. Maana yake ni kwamba kwa kazi ambayo tunalingania huko mitaani ili waweze kufika, kweli tunawashajiisha, hebu wajitokeze kwenye matamasha haya, wataona raha yake, watajifunza mambo mengi. Kwa hiyo tunawaalika sana waweze kuwepo hapa. Kwa nini? Kwa sababu umoja huu wa Waislamu ndio umoja wenye baraka, umoja wenye nguvu. Hatuwezi kudhulumiwa, hatuwezi kudhalilishwa kwa sababu tuna umoja. Kwa hiyo tunawaalika sana Waislamu wasisite kukaa, wasisite kuja hapa. Tamasha kila mwaka lipo. Kwa kuwa kila mwaka lipo, basi kama amekosa mwaka huu, inshallah tutatangaza tena mwakani, itakuwepo sehemu nyingine. Aweke nauli kidogo kidogo mpaka itafikia tamasha, basi na ahudhurie aone matunda yake yakoje. Na siku ya kiyama Allah atamlipa inshallah.
Amina, amina inshallah. Ndugu yangu, kwa kweli maelezo ni mazuri na yanatosheleza kwa kweli kufafanua kitu gani kinachofanyika hapa. Naomba nikuache na nikutakie majukumu mema inshallah. Allah wabariki sana.
Shukrani sana, wa alaikum salam. Shukrani sana Sheikh.
Naam, shukurani zote ziwaendee viongozi wangu hawa na wanatamasha wote kwa namna kubwa ambayo wameshiriki, lakini maamiri walivyotoa maelezo, ufafanuzi kulingana na maandalizi ya mikoa husika chini ya kamati ya kuendeleza Uislamu. Hapa shughuli zinafanyika na kuna shughuli pia ya kuondoa kifusi, kuhamisha kifusi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na ili kuacha nafasi ya kulifanya bwawa kweli lionekane kuwa ni bwawa. Na hapa inaonekana ni hatua za kuelekea mwishoni mwishoni kwamba bwawa limekwenda chini sasa, ni hatua ya marekebisho madogo madogo, na hapa kuna kiongozi anatoa maelekezo ya hatua iliyofikia ili hatimaye shughuli iwe imekamilika. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala alipe au alipe kila la kheri wale wote wameshiriki kwenye tamasha hili insha Allah.